Mama nimemsahau jina. Ah, nimekumbuka kumbe anaitwa Edina. Walizaa miaka 23, ndo maana naishi vizuri na watu. Elimu ya shule ya chekechea nilisoma miaka 3. Siku moja enda Kariakoo kununua viatu asubuhi saa 3. Nipo Majalala ndani ya daladala Ngarangara, akapanda mdada mmoja, huyo anavioja. Alivyovaa bala mtu lazima utangaze njaa. Akaja ukasti moja na mimi na sketi yake ya kimini. Kwanza sikuamini, kachanka inama chini. Kumsalimia naogopa, hata kujigeuza naogopa. Nikajipa moyo, mwanaume siku zote mwanaume. Ngoja nijitose kachaa nife kiume. Nikamwambia dada samani, eti unaelekea wapi? Akanijibu kwa dharau.
Huko huko wapi?
Nikamwambia mbona una hasira? Akaniambia, nikamwambia usiwe mkali, pilipili kali kwangu sukari.
Etaira nini?
Tumefika Kariakoo, akaenda dukani kupoza koo. Akaagiza Fanta na mimi nikaenda nikaagiza Fanta. Alishangaa sana kwa nini namfuatafuata. Na hisi kimoyo alijua kuna kitu kwake nataka. Kwa jinsi nilivyompenda nitamani hata kumbaka. Kosa alilofanya alitabasamu na kucheka, na mimi sikubweteka, akimwamua nikacheka. Nikamuuliza jina, akaniambia anaitwa nani?
Tina, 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 T T T Tina.
Nani? Nani? Na chochote nitachotaka kwake hato ni nyima. Kwa anaishi ni Magomeni kwa Macheni mtaa Mwembeni, si nikamtokea akakubali. Yani shwari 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 shwari, alikuwa mtamu kuliko asali.
Sikutegemea niliyempenda, sikutegemea niliyempenda, sikutegemea kama kweli atatokea. Niliyempenda hivi sasa amepotea, sikutegemea kama kweli angetokea. Niliyempenda hivi sasa amepotea.
Ilipofika wikendi tukaenda kwetu Unubini. Basi tumefika nyumbani tukaingia mpaka ndani. Nikamkaribisha mama mkwe na wangu mke. Haijaisha dakika moja akaja mdogo wangu, nikamtambulisha sister, nikamtambulisha brother, nikamtambulisha usigeri, nikamtambulisha. Alipokuja mama nilihisi kama kiama, nilimweleza yote wala hatakuwa na hasira. Akaniambia hongera mwanangu, mimi namsubiri mjukuu wangu. Punde si punde baba naye anafika. Alipoona wageni alishangaa, alipigwa butwa pwa. Tukamsalimia kuitikia, sijui nini alichukia. Nilipoanza kumtambulisha baba alikasirika, nikamwambia huyu ndo mchumba wangu na huyu ndo mama mkwe wangu, na ujauzito uliobeba huyu binti pia ni wa kwangu. Pale pale dingi mshua kazimia, nataka kujifia. Nusu saa imekwisha, kazinduka, kakasirika, amekunja ndita, ananrushia makofi na matusi makali makali makali. Ananiambia huyu ni dada yako na huyu ni mama yako akufia. Namwambia baba kosa la kwake kutambulisha watoto zake, anasema sio maana yake. Kesho yake imefika, Tina kajitundika, amejinyonga jamani, hayupo tena duniani. Ameona bora afya ukwepe huu mtihani. Baada ya masaa 2 mama mtu naye kanywa vidonge, nikasheshe jua kasheshe, misukosuko na fuguto, familia imeingia ibilisi, hatujui tulie na nani, wote tuko matatani. Sasa ningeishi wapi mimi au juu ya mti kama nyani?
Sikutegemea niliyempenda, sikutegemea niliyempenda, sikutegemea kama kweli atatokea. Niliyempenda hivi sasa amepotea, sikutegemea kama kweli angetokea.